BMG PamojaDaima.
Chama Kikuu cha Ushirika Nyanza hii leo kimefanya mkutano wake mkuu uliofanyika katika ukumbi wa chama hicho jijini Mwanza, huku kukiwa na agenda kadhaa ikiwemo uchaguzi wa viongozi na wajumbe wa bodi ya chama hicho. Akizungumza kwenye mkutano huo, mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella, ambaye alikuwa mgeni rasmi, amewatoa hofu wakulima wa zao la pamba kuhusu suala la kupanda bei ya zao hilo kwa msimu wa mwaka huu.
Itakuwa bei nzuri, lakini bei peke yake haisaidii. Lazima hizi juhudi tulizozionyesha msimu huu kwenye kufufua pamba ziendelee, na haziwezi kuendelea mpaka vyama vyote vya msingi vyo vimefufuka. Na mrajisi, unajua maelekezo yaliyotolewa kwamba tunatakiwa mpaka kufikia tarehe 1 ya mwezi wa 4 vyama vyote vya msingi vyo vimefufuka, kwa sababu hata makampuni ya kununua pamba tunachotaka kuanzia msimu huu vyama vya msingi ndio vinunue, makampuni yakachukue kwa vyama vya msingi. Kwa ile kamisheni wanaopata madalali ile wapate vyama vya msingi na vivutio vyote vile. Kwa hiyo hapa tunataka hata hii biashara ya madalali tuue. Naona hapo watu hawashangilii kwa sababu wengi madalali.
Aidha, Mongella amewahimiza wajumbe wa mkutano huo kuhakikisha wanawachagua viongozi waadilifu ambao watakisaidia chama hicho kusonga mbele.
Mchague viongozi wa kweli, msichague mamluki. Sijui kama mnanielewa. Maana nasikia watu tuliowanyang'anya mali za ushirika, nasikia wamefadhili baadhi ya watu. Na nyinyi mnajua kuna watu wana vihela hela wamekuja humu wamefadhiliwa na watu tuliowaambia warudishe mali za ushirika ili waje kurudi hapa kwenye kiti watusumbue tena. Mimi nataka kuwaambia sisi tunawafahamu, wachagueni alafu muone, wala hawatafika kesho jioni tunawafuta.
Meneja mkuu wa chama cha ushirika Nyanza Juma Mokiri amesema serikali imejizatiti kutatua changamoto ya upatikanaji wa mbegu bora za pamba pamoja na viuatilifu.
Na Mheshimiwa Waziri Mkuu amefanya ziara kwenye mikoa inayolima pamba. Ziara ya mwisho ameifanya kwenye mkoa wetu wa Mwanza. Amekaa hapa siku 7. Pamoja na mambo mengine ya kikazi amezungumzia swala la pamba. Kuna maelekezo maalum kuhusu utoaji wa mbegu za zao la pamba, mbegu bora, na pia swala la viuadudu. Kuna jukumu maalum ambao wamepewa wasimamizi wa swala hiyo. Kwa hiyo kilio hiki kimepata mwenyewe. Swala la mbegu na viuadudu sasa limepata dawa yake.
Awali akiwasilisha taarifa ya mwenyekiti wa bodi ya mpito ya chama cha ushirika Nyanza, mjumbe wa bodi hiyo amesema chama hicho kimejipanga kuhakikisha kinafufua viwanda vyake vilivyosimamisha uzalishaji.
Union ina mpango wa kufufua viwanda vyake kwa kuanza na ufufuaji wa viwanda 4 vya kuchambua pamba na vitatu kukamua na kusindika mafuta oil mill. Aidha, kiwanda cha kuyeyusha vyuma cha NEFCO, juhudi za makusudi zimefanyika ikiwa ni pamoja na kuhakikisha kinakuwa kiwanda kikubwa ambacho kitatengeneza nondo na bidhaa nyingine za chuma.
Chama cha Ushirika Nyanza kinafanya mkutano wake mkuu wa 26 wakati ambao tayari baadhi ya mali zake kadhaa zinazodaiwa kuuzwa kinyemela zikiwa zimeanza kurejeshwa kama anavyobainisha RC Mongella.
Jengo la Kauma bado lina mikingamo, lakini litarudi tu. Kiwanda cha Mkonge kile na Dengu kimerudi, maghala ya Igogo yale yamerudi, nyumba tatu zile za Isamilo zimerudi.
Kiwanda cha Asho kile kilikuwa tunakifahamu sana, Big Fish kimerudi.
Nje ya mkutano huu, baadhi ya wajumbe wanapata fursa ya kueleza hisia zao kuhusu zao la pamba pamoja na kufufua chama cha ushirika Nyanza.
Tunaona kwamba sasa ushirika utaimarika, maana nguvu pekee ya mnyonge ni ule umoja wake, kama walivyounda vyama vya ushirika tangu miaka ya 1932 waasisi wetu wa ushirika. Kwa hiyo tuna imani kabisa kwamba pamoja na nguvu za ushirika, pamoja na nguvu za serikali na nguvu za vyombo vya fedha vikisaidia vyama vya ushirika vitaimarika na kuwawezesha wakulima ambao ni watu wanyonge vijijini kule kuinuka kiuchumi, kijamii na kiutamaduni.
Sisi serikali tunaishukuru sana, maana Nyanza kama Nyanza ilikuwa imeporwa, mali za Nyanza zote zilikuwa zijulikani, lakini kupitia kwa serikali ya awamu ya tano ya Magufuli imeturudishia hii Nyanza, tunaipongeza sana.
Kutoka jijini Mwanza, naitwa George Binagi.
BMG, PamojaDaima.